Hello, habari, karibuni tena katika chaneli yetu, na pia kama wewe ni mgeni usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kila tutakapokuwa tunaposti video mpya unakuwa wa kwanza kuiona. Na leo kwenye chaneli yetu tunakwenda kuelezea somo hili la scrub. Na nitakwenda kuelezea aina hii ya scrub ambayo ni scrub ya kahawa. Kama tunavyoelewa, scrub ni muhimu sana kwenye ngozi zetu. So kwenye rutini yako ya ngozi usisahau kuweka scrub. Usiache kufanya scrub mara tatu kwa wiki, jitahidi ufanye scrub kwenye ngozi yako. Scrub inasaidia kuondoa uchafu uliobaki kwenye ngozi yako baada ya kunawa, maana unakuwa kuna uchafu mwingine unabaki. So ufanyaji wa scrub utasaidia kusafisha ngozi yako vizuri. Na pia scrub huwa inasaidia kuondoa ngozi iliyochoka, ngozi iliyofubaa, ngozi iliyochoka. Fanya scrub itakusaidia sana. Na sasa scrub hii ya kahawa ni rahisi tu, unatengeneza ukiwa nyumbani kwako na unapaka na inakusaidia. Na hivi ndivyo jinsi nitakavyoenda kuelezea jinsi ya kufanya scrub. Na kahawa ina umuhimu sana kwenye ngozi na faida zake ni kama hizi zifuatazo. Ya kahawa ambayo nakwenda kuonyesha jinsi nitakavyoitengeneza, nitakavyoipaka na mpaka nitakapoinawa scrub yangu usoni, nitaonyesha mwanzo mpaka mwisho. So scrub hii ya kahawa ni nzuri sana kwa ngozi. Kahawa husaidia kuondoa weusi sehemu yoyote ya mwili wako. So kama una sehemu ya mwili wako yote unaona ina weusi, scrub hii ya kahawa itakusaidia kuondoa. Scrub ya kahawa inasaidia kuondoa madoa, inafifisha sana madoa. So kama unapenda ngozi yako usisahau kufanya rutini yako, ongeza kufanya scrub ya kahawa. Na pia kahawa inatusaidia kuondoa michirizi. Kwa wale wenye michirizi, kwenye michirizi yako jitahidi uwe unafanya scrub ya kahawa. Kahawa huondoa makunyanzi na kukaza ngozi. So wale wenye tatizo la makunyanzi, please jitahidi kufanya scrub ya kahawa ambayo ndo naenda kuielekeza sasa hivi jinsi utakavyofanya, utakavyotengeneza scrub yako, utakavyopaka na jinsi mpaka utakapoenda kunawa scrub yako. So karibuni sana, ndo naenda kuanza kutengeneza scrub yangu kwa ajili ya uso wangu. So utahitajika kuwa na kahawa vijiko viwili. Mimi tayari kahawa yangu nayo, naenda kuonyesha hapa muda sio mrefu. So utahitajika kuwa na kahawa tu. Na kahawa huwa ni bei rahisi tu, kama nilinunua kahawa yangu shilingi 3000 nyingi, unaweza kukaa nayo hata mwaka mzima. So sio gharama kwamba kusema nimeikosa, hapana. Kila mtu jitahidi uwe na kahawa yako kwa ajili ya kufanya hii scrub. Ni nzuri sana kwa ngozi na utaifurahia. Hii ni ile kahawa yangu, vijiko vyangu viwili nimeshaiandaa kwa ajili ya kutengeneza scrub yangu kwa ajili ya uso wangu. Sasa ninakwenda kuweka maji kidogo, kisha nitaikoroga. Alafu nitakuonyesha jinsi inavyotakiwa kuwa, haitakuwa nzito sana wala nyepesi sana, ili niweze kupaka vizuri kwenye uso wangu. Na hapa nimeshachanganya kahawa yangu na maji kama unavyoiona, na kahawa hii inakuwa na chembe chembe kama unavyoziona ambazo ndio zinahitajika kabisa wakati wa kujiscrub. Kwa hiyo utachukua kidogo kwenye mkono wako na utaanza kujisugua uso wako taratibu, sio kwa nguvu, maana unajua uso ni mlaini. So utajiscrub, utajisugua taratibu sana. So utauscrub uso wako vizuri dakika 3 mpaka dakika 5, unausugua vizuri taratibu taratibu mpaka utakapoona sasa umetosheka mwenyewe, umejiscrub uso wako vizuri. Utaiacha usoni mpaka utakapoona imekauka kabisa. Na hapo mimi nimeshaipaka scrub yangu, nimeshajiscrub, nimejisugua taratibu uso wangu. So hapo ninaiacha kwa muda wa dakika 5 hadi nitakapoona imekauka mwenyewe nimeridhika, ndio nitakwenda kuosha uso wangu. Napenda sana kufanya hii scrub, inasaidia sana kwa mimi uso wangu una madoa. So inasaidia sana kufifisha madoa kwenye uso wangu. Pia inanisaidia kuondoa weusi pamoja na chunusi, na ndio maana nimewaelekeza na nyie ili iweze kuwasaidia. Na hapo nimesha nawa na ufeel kabisa uso wangu yani ni msafi, umetakata vizuri, nimeondoa uchafu wote kwenye uso wangu, uso umekuwa mwepesi sana. So na wewe jitahidi ufanye scrub hii, inaweza kusaidia. Kama unavyoona uso wangu una madoa lakini yameanza kufifia kabisa, na hii scrub imenisaidia sana sana. So huwa nafanya routine yangu mara 2 au mara 3 kwa wiki. Huwa nafanya scrub hii ya kahawa kwenye uso wangu kama nilivyowaonyesha hapo. So na wewe ongeza kwenye routine yako ya ngozi yako, jaribu kufanya scrub hii ya kahawa, itakusaidia sana. So kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, please subscribe ili uendelee kuona kila nitakapokuwa ninaweka masomo mapya. Asanteni sana.